Huko wilayani Mpwapwa, wakazi wa vijiji vya Wiyenzele na Seluka wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma wameiomba serikali kuwatatulia kero ya upatikanaji wa maji inayowakabili kwa muda mrefu, hali inayowalazimu kutumia maji ambayo si salama kwa afya zao. Wakizungumza mbele ya waziri wa maji Jumaa Aweso, wakazi hao wamesema ukosefu wa huduma ya maji umekuwa ukisababisha migogoro isiyokwisha ndani ya familia zao. Mwandishi wetu Ahmad Ali ana simulizi zaidi.
Serikali imejiwekea mikakati kupitia matakwa ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi wa mwaka 2020 kuwa hadi ifikapo mwaka 2025 hali ya upatikanaji maji maeneo ya mijini iwe kwa asilimia 95 huku asilimia 85 kwa maeneo ya vijijini. Kwa umuhimu huo, waziri wa maji Jumaa Aweso pasi na kulaza damu anatia timu hapa wilayani Mpwapwa, ambapo kwanza ni katika kijiji cha Wiyenzele kujionea hali halisi ya upatikanaji wa huduma hiyo adhimu.
Lakini maeneo haya yana tatizo la mkondo mkubwa wa maji hasa wakati wa mvua nyingi, na kwa hivyo miundombinu hii ya maji ambayo iko pembezoni mwa hili korongo mara nyingi huwa inapata dhoruba na kuharibika.
Ili kurejesha huduma ya maji iliyopotea kijijini kwa muda mrefu, RUWASA imepanga tena kuchimba kisima kingine katika bajeti ya mwaka wa fedha 22/23.
Ukosefu wa huduma hiyo kunatajwa pia kuibua sintofahamu kwa wakazi wa kijiji hicho.
Kwa kweli visima mara vianguke, mara zile pambu zilale ndani. Kwa kweli unaangalia kitu kinachofanya hivyo hakieleweki.
Swala la Mbamba tunalitaka kwa sababu watu sisi huku tuna imani, walivyotoka wengine madarakani kwenye kisima hicho wakasema bila sisi maji hatunywi. Hata tunataka wanasema wao, hata hapa tunawataka, na ndio maana tunataka tugundue ukweli uko wapi.
Hapa tuna shida ya maji kabisa, mpaka tunashindwa kutembea watu, hata nguo tunavaa mradi tunavaa tu.
Wakati wanakijiji wa Wiyenzele wakijipapatua kumsaka mchawi, waziri wa maji Jumaa Aweso anawarahisishia kazi hapa.
Mchawi wetu hapa, naomba niseme dhati ya moyo, ni wataalamu wetu wa wizara yetu ya maji, ndio wachawi namba moja. Njia gani iliyotumika kuchimba kisima hapa katika eneo hili?
Nilitumia njia ya matope.
Njia ya matope. Kwa hiyo ukitumia njia ya matope ukichimba kisima katika eneo ambao udongo wake unabomokeana, kisima hicho hakitokuwa na maendeleo. Kwa hiyo huyu ndio mchawi katika eneo hili. Tunawapatia siku 30 kisima hichi kikamilike na wana Wiyenzele wapate maji.
Baadaye Waziri Aweso akahamishia majeshi katika kijiji cha Seluka ambapo napo hali ni shelabela.
Tenki ambalo linafaa kwa eneo hili ni lita 100,000 na ujenzi wa lita 100,000 ni zaidi ya milioni 45. Mheshimiwa mbunge, kesho na mimi naondoka bungeni, kesho iletwe milioni 50, ujenzi wa tenki uanze mara moja. Hatutaki bla bla maneno, tunataka kazi. Mtu hawezi kazi akatafute shughuli ya kufanyaje, ya kufanya.
Ama kwa hakika wali wa kushiba huonekana kwenye sinia. Ahmad Ali,